Kwanza kwetu sitakwambia kiufundi kama tumezidiwa, eti tumezidiwa ni basi naweza sema leo tunaweza kuwa na bahati mbaya juu ukiangalia mteme ya chance tulikuwa na chance nyingi, tulitengeneza nafasi nyingi la hatukuweza, wengine walipata goli ya penalty, goli ya penalty ya ufundi ni mistake ambayo ilikuwa kwenye box, na hiyo inabidi tutizame kweli penalty ilikuwaje juu mkono wenyewe tuliona kama ulikuwa kwenye mwili, lakini mwisho wa siku kama refa akiamua, na hiyo anaamua, tunakubali matokeo. Tulijitahidi kupush kupata hiyo goli ikashindikana, basi ndio hiyo. Na haswa haswa che mimi naweza lia sana ni juu dakika ya mwisho tulikuja kwenye changing room ndio ikamwambia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawezi kutoka. Kwa hiyo list yote tukabidi tena tuongeze tena kuibadili kwenye changing room. Kwa hiyo unasikia kama ukishakosa wachezaji ambao kisaikolojia walikuwa wanakuja na kama wanakuja kucheza dakika ya mwisho ile acheza na mimi ndio vaa sasa wewe ingie, na hiyo ina nani, basi mwisho wa siku ndio tunakubali tumepigwa 1-0.
Nafasi nyingi mwalimu hukuzitumia kwa maana ya umaliziaji. Nini ambacho unaondoka nacho mara baada ya mchezo wa leo?
Nachukua kitu kiko positive juu hatukuzidiwa, kitu kiko positive ndio nasema goli ya penalty italia sana. Ingekuwa kimchezo kweli ndani wametuzidi walipata, ningesema labda kuna kitu cha kukosoa sana. Unajua kwa ligi kwa sasa mtu anaweza kutangulia na anawahi kukaa nyuma. Nafikiri hata mechi ya kwanza ufunguzi wa mechi mliona mechi ya TIF na nini. Kwa hiyo nikwambia tu hongera ambayo walishinda na kutarajia kama wale wachezaji ambaye wetu ambaye walikosa kucheza saa nyingine mafiti yao vibali vitakuwa karibu, labda tutawanani tukiwaleta na itakuwa ni story nyingine.
Mechi inayofuata mnaenda kukutana na Polisi Tanzania. Pengine wote mmepoteza mechi zenu za awali, pengine mipango ikoje kuhakikisha kwamba mnaondoka walau na alama Arusha?
Hapa ni kama tunachezea mechi ya nje. Kwa hiyo mechi ya nje yote ni kutafuta result ambayo iko positive, ni kutokufungwa. Bahati mbaya leo tumefungwa. Kwa hiyo mechi ya pili tutaangalia kile cha kukosoa, cha kujilinda kufungua, na haswa sasa ikiwa kama wale wengine wachezaji wetu watakuwa, basi kuna kitu ambacho kitaongezeka, na kama sio hivyo basi tutaendelea na wale wale, tuangalie matokeo yatatokea.
Kocha, kuna mchezaji yoyote wa Coastal ambaye amesumbua kikosi chako leo?
Si wazi juu Coastal mara mingi walikuwa wanacheza ni mpira ya juu, akijikaza wanatia mpira ya juu tu, na ndio maana hata na hiyo penalty ilipatikana kwa mipira ya juu, watu wakaruka. Na hiyo inabidi kwanza tutizame hiyo penalty vizuri kwenye TV kama ni kweli juu unaona kama mtu aliruka mkono kutoka. Kwa hiyo ndio hiyo ni maamuzi ya refa, basi tunakubali, hakuna kitu tunaweza tukageuza zaidi hapo.
Mwalimu, kuna maboresho yote kwenye kikosi chako labda baada ya mchezo wa leo kwenye unavyoona wachezaji wako?
Ndio nakwambia ndugu yangu, sije nizungumzie mara ngapi. Nakwambia kuna wachezaji ambao hawapo. Kwa hiyo ikiwa kama watakubalia kucheza wataingia, na ila kama hawapo basi tunafikiri tutakuwa ni hao wachezaji wane wa kucheza.